Niachilie kidogo. Anyway, thank you so much.
Haya, pole pale bana Waithira akifanya mambo yake kiasi cha kutuzwa kama mfungaji bora wa ligi kuu ya soka msimu huu bwana. Tuangazie sasa baadhi ya viungo vikuu hawa wanaozungumzia makocha ambao walihakikisha kwamba timu zao mashabiki hawaji tu uwanjani kutizama mechi bali wanapata burudani na mwisho wa msimu wanasepa na taji. Nazungumzia kocha bora wa ligi kuu ya soka humu nchini msimu wa 2025-26, si mwingine bali ni Charles Akonnor. Charles Akonnor aliongoza Gor Mahia, Kogalo, Ginwa Sekao kutoa taji lao la 22 la ligi kuu ya soka nchini, lakini hivyo hawakuwa ama haikuwa nyepesi vile, manake AFC Leopards walikuwa wamewapa hasa kibarua kikubwa zaidi katika ligi hiyo bwana, wakidondosha alama FC Leopards wanashinda mechi, lakini mwisho wa siku katika mchuano wa mwisho nakumbuka APS Bomet wakapasua bwana eti kile chungu cha FC Leopards kutoa taji baada ya kupoteza kwao, na Gor Mahia wakisepa na ushindi na hasa taji la ligi kuu ya soka humu nchini. Tumsikize Charles Akonnor na vile mbwembwe zake alivyotuzwa katika sherehe za hapo jana usiku.
Winner of Coach of the Season, I think the league title of the year, Charles Akonnor.
Ladies and gentlemen, all the way from Ghana, Monsieur Charles Akonnor, Coach of the Season, SportPesa League 2025-2026, survived the pressure, went on to beat the rest, and won the league with 5 points to spare. Ladies and gentlemen, please put your hands together for Monsieur Charles Akonnor.
Gentlemen, a man who captained the Ghana National Stars, a man who has managed them, a man who was the first ever black captain of Wolfsburg, who played in the German Bundesliga, Charles Kwabla Akonnor. One more time, ladies and gentlemen.
Charles, before you speak to us, they need to take pictures of you, sir.
They told us, me and my assistant, you can win all the matches, but don't lose against FC. And that was shocking. I'll get to that. I thank management for their support. It's been wonderful of their understanding of what to do, especially when we were facing challenges. We always go to them and they don't hesitate at all. They supported us in a very positive way. So I'm grateful to our management. I have a solid technical team. That guy over there, Kobe Mensah, a very positively crazy guy. And of course, yes.
Haya, kongo.